Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi sana katika idara ya sekondari. Mheshimiwa Mbunge, wewe mwenyewe ni shahidi. Katika idara ya sekondari hapa tulipo tuna bilioni 1.6 kwa ajili ya shule ya amali. Mwaka jana tumepokea pia bilioni 1.6 kwa ajili ya madarasa karibia 58 katika shule zetu, karibia shule ngapi? Shule sita zilikuwa zimepokea shule nne. Lakini pia nyie ni mashahidi, shule za sekondari zimeboreshwa sana, madarasa ni mazuri mno. Shule za sekondari ukifika hazina tofauti na shule za Santiana, St. Peter, St. nani. Si mnaziona shule za sekondari huko? Kwa hiyo sisi jukumu letu ni moja ambalo ni kufanya nini? Kufundisha. Tumeelewana ndugu zangu? Jamani wakuu, tunalea watoto, si ndio? Sisi kazi yetu kufanya nini? Sisi kazi yetu kufanya nini? Leo tumekutana wote hapa. Nyie jamani, msiwaoe hao watoto dhambi. Jamani, mmenisikia? Lakini walimu, hawa watoto ni watoto wenu. Tumeelewana? Hawa watoto ni watoto wenu. Sio kwamba manake binti akiwa form 2, form 3 ndo anakuwa mzuri, si ndio? Hapana. Sisi tumepewa hawa watoto kuwalea. Mimi sitamani kupata kesi ya kwamba sisi ndo tumekuwa wa kwanza kuwafanya uharibifu kwa hawa watoto. Tuache hizo tabia, na mimi nimefurahi leo tumekutana wote. Tuache hizo tabia. Jukumu ulilopewa we mwalimu ni kuwalea hawa watoto, sio kuwaharibu. Tuache hizo tabia za kuharibu hawa watoto. Tuwalee, tuwafundishe na tuwatunze. Mzazi anapokuletea, kwa mfano mimi niko hapa sasa hivi, mtoto wangu yuko shule, si ndio maana niko comfortable, naweza kukaa hata kuongea hivi. Uambiwe mtoto wako kuna kitu kafanyiwa, utakuwa vizuri kweli kama mzazi? Vaa kiatu, kama wewe ni baba, vaa kiatu, mtoto wako wa kike anafanyiwa kitu ambacho sio cha kizuri, utafurahi? Hatutafurahi. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwalea hawa watoto, ni watoto wetu, ni wadogo zetu, tuhakikishe kwamba tunalea. Hata jamani, Ajira Mpya mpo, wachumba watapatikana, wachumba sio wanafunzi. Tumeelewana? Kijijini kuna wachumba wazuri sana, tena wadada wa Kisukuma wa huku warefu, wazuri, weusi, wazuri sana, wapo. Hawa wanafunzi tuwaache. Hawa wanafunzi tuwatreat kama wanafunzi wetu, tusiwatreat kama ni watu wa kuoa. Mheshimiwa Mbunge, nilisema niasisitize haya ambapo nimegusagusa baadhi ya maeneo mengi, lakini hili ndio jeshi ninalolitegemea na hili ndio jeshi linalotegemewa na halmashauri ya wilaya Ushetu kwa ajili ya kuleta ufaulu kwa ajili ya sekondari. Nawashukuru sana, Mungu awabariki, Mungu awatangulie na Mungu awe pamoja nanyi katika shughuli zenu za kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.